Bwana mtazamaji wa J5 TV, huyo ni shabiki wa klabu ya Simba ambaye amejitokeza uwanjani, mzee kabisa huyu, naye hajabaki nyuma. Tupate kusikia kutoka kwake namna ambavyo ana hamu ya kuiona Simba hii leo. Bwana mzee, pole bwana.
Salama salama, kwema.
Safi kabisa, pole na safari.
Tunamshukuru Mungu.
Kama amechoka kweli leo.
Nimechoka kweli na safari bado inaendelea.
Safari kutokea wapi?
Safari nimetokea pale Mbagala naelekea uwanja wa Taifa.
Uwanja wa Benjamin Mkapa.
Uwanja Benjamin Mkapa.
Uwanja wa Mabala, mnasema kwa Mkapa hatoki mtu.
Uwanja wa nyumbani, uwanja wa kujigamba, uwanja wa mapambano. Uwanja wa vita ndio hapa huu.
Bwana Simba hii leo mpo nyumbani saa 10 jioni mnaingia dimbani hii leo dhidi ya Wydad Casablanca, Wydad Athletic Club. Hii leo watetezi hawa wa ligi hii wa kombe hili la klabu bingwa barani Afrika, mmejipangaje hii leo?
Tunamshukuru Mungu tumejipanga vizuri. Kikosi chetu kipo vizuri kama Robertinho alivyokipanga, maana yeye ndo anajua kikosi chake akipange vipi kwa siku hii ya leo. Nikiongea mimi mshabiki nitakuwa nitaongopa. Ila katika watu wangu ambao nataka yani wasikosekane pale mbele pale, yule yule mtoto mmoja anaitwa Baleke, Jean Baleke, akiwepo Chama, akiwepo Shomari Kapombe, akiwepo mtoto mmoja anaitwa akiwepo Mzamiru Yasini, akiwepo nani hapa? Akiwepo nani Saido Ntibazonkiza. Yani hao watu akiwepo, mimi nakuwa na faraja, nakuwa napata yani ile radha, napata hamu ya kuangalia mpira kwa sababu wana matukio makubwa sana Afrika.
Hapo hapo kwenye wachezaji ambao hutamani wakosekane, Aishi Manula leo hayupo. Vipi, huoni tatizo?
Aishi Manula kwake yeye, mimi nasema upande mwingine ni mtu ambaye anatusaidia sana, hatuwezi kumtenga. Ni golikipa mzuri ambaye ana uwezo mkubwa kuliko magolikipa wote wa klabu yoyote, lakini Aishi Manula kama hivyo alivyopata injury, amepata matatizo, majeraha, lakini tunamwombea dua aweze kupona na aweze kufanya mazoezi madogo madogo mpaka atakapofikia hali yake itakapofikia nzuri. Kwa hiyo tunasema pia ni sehemu ambao pengo lipo kwake yeye.
Wydad vipi, hawawatishi kwa lolote?
Wydad, mimi nasema kwamba Wydad ni mtu ambaye ni mkubwa, tunaheshimiana na heshima ipo kwa sababu ni klabu ambayo ni kubwa, imechukua ubingwa kwa mara ngapi na sisi hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nasema kwamba wote tunaheshimiana, lakini kwa sababu amekanyaga katika ardhi yangu mimi siwezi kumheshimu, nitamuonyesha na nitamfanyia figisu yoyote, lakini sio figisu ya ugomvi au ya nini, yani figisu ya uchezaji, yani mbinu Robertinho alizoziweka katika siku hii ya leo, alizowapa wachezaji wake ili waweze kuperform vizuri, ili kuweza kuwashinda, sawa, kuwashinda wale wachezaji wa Wydad Casablanca. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, Robertinho sasa hivi yupo vizuri, yupo katika mstari mzuri kabisa.
Kikosi kizima cha Simba morali yao, lakini pia mwitikio wa mashabiki ambao unaotazama hii leo, nadhani pengine unaweza ukaleta chachu nyingine tofauti ya kimatokeo humu ndani.
Mimi nasema kwamba matokeo yatakuwepo mazuri na mashabiki kama unavyoona wamejaa, kwa sababu toka asubuhi wameingia sana humo ndani, wengi sana wamezama. Kwa hiyo mimi nasema na wengineo wanazidi kutiririka kwa sababu leo ni sikukuu, Eid al-Hijja, Eid al-Fitri, na vile vile watu wengine wanazidi kujiandaa na kuja katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa.
Wanasema koti la babu huwa likosi chawa. Vipi la kwako limebeba nini hii?
Mimi nataka nikwambie wewe ni mjukuu wangu na wewe mjukuu wangu, mimi ni babu yako na mimi wewe naweza kukuzaa tena mara ngapi? Sawa eh? Mimi nishakuja hapa namaliza shughuli hii.
Unamaliza mwenyewe?
Namaliza shughuli hii
Kwa njia zipi wakati wanacheza kina Baleke?
kwa njia ambazo nilizokuwa nazo mimi. Nataka nikuhakikishie koti la babu halikosi. Ushamaliza. Halikosi nini? Halikosi chawa. Shughuli yoyote bila mkubwa haiwezi kuwa, na shughuli isipokuwa na watu itakuwa shughuli.
Haiwezi kuwa nzuri.
Sasa mimi nakwambia, angalia upande wa kulia na wa kushoto. Angalia tu mwenyewe. Sawa? Angalia tu hivi.
Kuna vidude hivyo.
Ehe, alafu wewe nipe idadi ngapi hiyo? Angalia.
Una hakika mbili zitatosha?
Nimekwambia kote kulia na kushoto.
Naogopa kushika bwana. Bwana kuna vidude vinne. Vitu gani sitaki kuvitaja ila nimeviona kwenye mfuko humu ndani.
Vingapi hivyo?
Vipo vinne.
Vingapi hivyo?
Vinne.
We mwandishi, mimi nakuhakikishia kwamba hii ndio Simba, utanitafuta. Na ujue kwamba Simba inataka ifike mbali, itamchapa mtu leo goli nyingi, halafu tutakapokuwa tunamfuata kwake, sisi tuna defense na tunatulia. Tunacheza mpira wa kurelax. Sawa?
Mpira sio wa kurelax tu, tunafanya kazi alafu baadaye tuna defense tunatulia. Sawa?
Wanataka kusema watake wasitake lazima walambe nne.
Yani ipo hivyo kwa sababu tukienda kule atufunge moja, ina maana sisi tunapita kwa magoli. Upo? Ina maana sisi tutakapoenda kule tumempiga, ina maana sisi bado magoli tunayo. Tulilie magoli. Na ikiwa Mohamed Ally anatuona, klabu ya Simba inatuona, ikiwa tupo hapa katika media hii ambazo media zote zilizokuja hapa zinafanya kazi nzuri, na pia tunapongezeni wenye media hizi na muendelee kufanya kazi vizuri. Tunaombeeni dua wote.
Umesikia mlio kwa Mkapa mzee?
Nimeusikia huo kwamba walete. Sasa sisi leo tunapasua chawa. Mende tunapasua. Yaani tutamkanda mtu, tutamshindilia mtu, tutamuogesha mtu, ya tutamfinyanga mtu, kwa Mkapa toki mtu.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Naam, huyo ni shabiki wa klabu ya Simba kutoka kule, ametokea Mbagala na amekuja uwanja wa Benjamin Mkapa kuja kushuhudia mtanange mkali kabisa, Simba dhidi ya Wydad Casablanca, Wydad Athletic Club katika michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mimi naitwa MS Eliud, endelea kuwa nasi kwa matukio mbalimbali yanayojiri nje ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa, lakini pia tutakujuza na kukupa taarifa mbalimbali zitakazojiri mara baada ya mechi kumalizika kulingana na aina ya matokeo yatakayopatikana.